Mali ya thamani isiyojulikana imeteketea katika kijiji cha Emuriro, kata ndogo ya Shimanyiro, eneo bunge la Ikolomani huko Kakamega baada ya nyumba tatu kuchomwa na watu wasiojulikana. Kulingana na wamiliki wa nyumba hizo, Rose Ambosa na wajukuu wake, wahuni hao walitangulia kuchoma nyumba moja ambayo iko kilomita chache kutoka kwenye boma la kwanza, na walipokwenda kusaidiana kuzima moto huo, nyumba nyingine kwenye boma hilo zikachomwa na walikuwa wametoka ama zikawashwa moto wakati wametoka kwenda kuzima moto kwenye nyumba nyingine.
Niliita na mtoto wangu anasema, "Mama, amuka." Niliamuka, nilienda nje, nilipata nyumba imeanguka.
Kulikuwa na vitabu zangu hapo za shule, uniform, nguo zangu. Kulikuwa hapo na TV ya mwenyewe nyumba, viti, godoro na vitanda hapo ndani. Zote, gas, sufuria, vitu nyingi zilikuwa zimefungiwa huko room yake. Zote zimeungua.
Ni kama hao watu waliingilia kwa hiyo shimo, alafu wakaingia hapo kwa nyumba. Vile waliingia, walienda mpaka kwa rumu ya huku ya kulalia. Vile waliingia huko ndio walilipua hiyo moto huko.
Watoto wameingia pikipiki mpaka wamesahau mambo ya shule. Wamechukua loan za pikipiki. Wakikosa pesa kulipa loan wataingia wizi. Haya ni mambo mengine makubwa sana ambayo inachangia hii area kuharibika. Wakishajua pikipiki hawaendi shule. Wanaachia form 2, form 1, form 3. Tunaomba tu watu wa hii community waweke akili pamoja, wasaidiane kwa hiyo jambo la watoto kuingia kwa mambo ya bodaboda kabla hawajafikia umri.